Terrible.
Kule Kiliba wanasema ya Wampasi Wampasi kule kwenye alienda kalishakuwa danger wana.
He said, Wampa where he went is very dangerous.
Kumbe wale wachawi wa Kiliba walishindwa kumupata.
So it's because those witches from Kiliba, they didn't afford to kill him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tubakie mu Yesu.
Let's remain in Jesus.
Na tunataka kuomba Mungu.
And you want to pray God.
Nataka nikuulize wewe na mimi, ikiwa unasikia kungali na neno la Mungu lenye lingali na kushinda,
I want to ask you, you and I, if you feel like there is some word of God that you are failing to do,
au unataka maneno ya Mungu kabisa iendelee kukujenga, iendelee kutia nguvu, uendelee kuishika,
or you want the word of God to strengthen you,
ukiwa hapa ama kwenye mtandao,
if you are here or on social media, let's pray together.
tuombe pamoja. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe huu tumeuleta kwa wale ambao wametusikia hapa. Watu wengi wamepotelea kanisani, wametusikia wenyewe wako hapa na wengine wanatusikia wakiwa mbali kwenye mtandao. Tunaombea kila mmoja ambaye anataka kuacha njia mbaya ambayo anaiendea, ama udhaifu fulani wa kiroho ambayo inamshinda, ama kupingana na neno lako Mungu. Bwana, uonekane na utende muujiza kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu, umsamehe na umtie nguvu ili aweze kuendelea. Pamoja na hiyo, tunaleta wenye mahitaji mbalimbali mbele zako Mungu, wakumbuke, kwa sababu Injili inasema hivi, tuhubiri Injili na kuombea wagonjwa na watapata suluhu. Walio wagonjwa nyumbani hapa na wale ambao wanatufuata kwenye mtandao, tunawaombea kwa jina la Yesu. Mungu wapatie afya. Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na utatenda kwa jina la Yesu. Amena. Na Mungu awabariki.
Amen. And God bless.